Dar es Salaam Young African wanapata ushindi mabao 2-0, mabao ya Fiston Mayele ugenini pale Nigeria dhidi ya Rivers United, timu ambayo ilimsumbua kigogo bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Rivers alikula bao mbili pale Nigeria. Leo Yanga amemtandika Rivers nyumbani kwake mabao 2-0. Fiston Mayele anaingia.
Ni ushindi mzuri kwa sababu Yanga waliingia na tekniko yao na waliingia na mbinu zao, kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza Yanga waliingia na kudefense na kufanya mashambulizi ambayo ni ya kushtukiza, kwa sababu mbele walimwacha Fiston Kalala Mayele, alafu nyuma pale katikati walijaa viungo wingi, kwa sababu ukiangalia kipindi wale Rivers wanashambulia, unaona idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga wanarudi nyuma na kufanya nini, kudefend. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa kipindi cha kwanza waliwini mbinu yao. Kipindi cha pili ndani ya dakika ya 68, katika 65 68, Profesa Nabi akaamua sasa kubadilisha nini mbinu zake na kubadilisha mfumo na kuingiza watu wawili wa kasi, kwa sababu waliona nishawawini mbinu hii na hawa washachoka ikabidi niongeze nini, niongeze watu wa kasi. Akamuingiza Jesus Moloko Ducapel na akamuingiza Kibwana Shomari na akamuingiza Tuisila Kisinda, kujiimarisha kwenye defense na kuimarisha kwenye nini attacking, watu wa mbele. Kwa hiyo aliwini hapo kwa namna moja au nyingine, na ilionekana wale watu walingi wawili waliongeza kasi na kusababishia kushinda hizo goli mbili.
Ushindi huu ambao Yanga wameupata dhidi ya Rivers United ni ushindi ambao wengi wapo ambao waliona kama mechi itakuwa ngumu sana. Hata msemaji wa Yanga Ali Kamwe alithibitisha kusema kwamba ni mchezo mgumu kwa sababu hii ni vita ya Nigeria na Yanga, hakusema na Tanzania. Aliona ukubwa wa mechi hiyo, lakini pia Rivers ni timu pekee kutoka Nigeria ambayo iko kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi, na Yanga wameweza kupata ushindi huo mnono, na tukumbuke ya kwamba Rivers alimpiga Wydad pale nyumbani kwake kipindi mzunguko wa kwanza kabisa, ambapo ikamfanya Rivers akadondokea kwenye kombe la shirikisho. Yanga ubora wao hasa leo kumfunga timu hiyo ambayo ni ngumu kwa sasa hivi.
Ukiangalia Ali Kamwe alipaswa kuongea hivyo kwamba mechi ni ngumu kwa sababu ni timu ambayo ilififisha malengo ya Dar es Salaam Young Africa msimu uliopita na kusababishia kushiriki katika group stage. Walimfunga huku kwao na ikamfunga kule. Kwa hiyo ni kama ni kisasi walichokifanya Yanga. Ndio maana ile mechi walichukulia attention, wakawaheshimu wapinzani. Kwa walipowaheshimu wapinzani, hicho kiliwasaidia. Ndio maana ukakuta leo Young Africa walicheza kiumakini na kitahadhari. Na ukiangalia pia wale Rivers United walikuwa sana wanatamani sana kutumia nafasi za katikati kupita, na Yanga hilo lilijua, wakabidi waimarishe pale katika safu yao ya midfield. Ndio maana wakawajaza watu sana wa kukaba nini Rivers United, mbinu yao ikashindwa, ikawa wanatumia sana mipira na winga zao. Na ukiangalia winga walikuwa zikipiga cross zao nyingi zinaenda nini hewa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mbinu hiyo waliweza kufanikiwa Profesa Nabi, ndio maana alivyoingia kipindi cha pili akaingia na mfumo mwingine. Kwa hiyo Yanga pia walijitahidi kutumia zile nafasi ambazo walizozipata wakaweza kushinda. Kwa hiyo niwape kongole kwao Young Africa kwa kujitahidi na kupata hizo goli mbili, kwa sababu goli mbili kwa ugenini ni sawa sawa kama una goli tatu. Ukirudi nyumbani, huwa Yanga uwanja wa nyumbani sasa hivi anajitahidi kutumia vizuri, ukiplus na mchezaji wa 12 mashabiki wanaweza kufanikiwa na kuwatoa wale Rivers United. Kwa hiyo hapa naona Yanga wana asilimia kama 70 za kupita kwenda nusu finali.
Ukiangalia mchezo wa leo, watu wanatoa credit kubwa kwa beki Mwamnyeto, mmoja kati ya mchezaji ambaye leo amepokea pongezi nyingi sana kwa mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho alikionyesha. Mwamnyeto huyu ambaye watu waliimba jina lake kama ndani ya Yanga kiwango chake kilikuwa kinashuka miezi michache iliyopita nyuma, lakini leo anaonyesha kitu ambacho wapenzi wengi wa soka Tanzania wanaamini ya kwamba Mwamnyeto ana kitu. Mwamnyeto ni beki mgumu sana pale kwa Yanga kwa sasa hivi. Mwamnyeto huyu ambaye leo amefanya balaa hili, assist anatoa, Mayele anaweka kambani. Uwezo wa Mwamnyeto katika mechi ya leo.
Kwanza cha kushukuru, kwanza hata mimi nimefurahishwa na kiwango cha Mwamnyeto kwa sababu ni swaiba wangu sana na ni mshikaji wangu. Halafu kitu chengine Mwamnyeto nilipata kumwambia kipindi cha nyuma, kipindi watu wanamsema sana, kuna kipindi fulani kiwango kilishuka, nikamwambia brother, never give up, keep it up and kwambia behave yourself. Kwa hiyo yani unatakiwa ujiamini na wewe zidisha kufanya mazoezi, jiamini, Mungu ni mmoja na utafanikiwa. Na imani yale maneno pia alisikia na ikawa tunampa maneno ya kumfariji na kumpa moyo sana. Hatimaye amerudi kwenye mazoezi na akafanikiwa kupunguza mwili na kuwa mwepesi sasa hivi. Nadhani matunda mwenyewe anayaona na anaamini kwamba kile tulichokisema na kumshauri na kuacha maneno ya watu leo kimetimia, na watu leo mashabiki wale wa Yanga ambao walikuwa wanamuita Magwaya, sasa hivi leo wameamini kwamba huyu si Magwaya, huyu ni beki kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto Solex, huyu ni beki wa taifa na ni beki mkubwa sana. Ukiangalia anatumia sana akili, nguvu anatumia, Mwenyezi Mungu kamjalia, alhamdulillah, ni mtu mwenye discipline na behavior nzuri kwa namna moja. Alafu ukiangalia pia weight yake height yake imeenda juu sana. Ni beki wachache sana wenye akili kama zile. Kwa hiyo mimi nimpe hongera kwake na kutoa assist na kutuliza, kwa sababu kwa lile goli la pili kwa mchezaji mwingine angeamua butue au achopo pale. Kwa hiyo ingekuwa mawili, angefunga au angekosa, watu wangemlaumu. Lakini akatumia zile akili zake za ule uchezaji na utulivu, akaamua kupiga pasi ambayo imempelekea Fiston Kalala Mayele kupachika kamba yake nzuri sana ambayo imemfanikisha kuongoza magoli katika ile michuano ya shirikisho.
Mayele anaongoza kwenye ufungaji bora kwenye shirikisho.
Ndio.
Hii kitaalamu imekaaje? Mayele mchezaji ambaye balaa limekuwa kubwa sana kwa sasa hivi ndani ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Ya Mayele ni mchezaji ambaye si mara kwanza kucheza yale mashindano, niwarekebishe tu watu, alishacheza klabu bingwa, ila kwa Young Africa ni mara kwanza kucheza mashindano yale ya shirikisho katika grupu zile na kufika robo finali. Kwa hiyo kwake yeye Mayele nimpe pia nini hongera yake, na pia kipindi ambacho mara kwanza anaanza ile michuano aliweza kuonyesha kiwango kikubwa katika Premier League stage ya kufunga hat-trick mara mbili, na pia ule mwendelezo ulikuwa ni mzuri. Pia alipoingia katika group stage akaendelea kuendeleza mabao, na imani akiendelea hivyo hivyo akifika kwenye hatua nyingine atazidi kuongeza mabao. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye utulivu na ni mchezaji mwenye akili sana. Ni straight, yule ni center forward. Nikisema kuna striker na center forward. Mayele ni center forward, ni mtu ambaye analijua sana goli. Yeye kazi yake ni moja tu, ni kufunga, mambo mengine waachie wachezaji wengine. Kwa hiyo nampa hongera sana.
Ali Kamwe anakuambia hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa. Baada ya mchezo tu kumalizika, kwenye peji yake ya Instagram anaandika hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa. Maneno yakaanza, ama kwani Yanga kuna mchezo ambao alirogwa hivi karibuni?
Kwa yeye mtazamo wake anapoona kama Yanga leo rogwa sawa, lakini yeye mwenyewe angesema tu ni Yanga ambayo imezidiwa kurogwa, kwamba wao kama kuroga wao wameroga, lakini wamezidiwa. Lakini ukisema kwamba Yanga hii ndo Yanga ambayo haijarogwa, hiyo si maneno ya kimpira, kwa sababu huwa vitu vile hatuviamini sana. Wewe usikakaa ndani wiki nzima, usifanye mazoezi afu nenda uingie na wachawi hata 150 au uingie na wachawi 60,000, yani uwanja mzima uzunguke wachawi, lakini kama kufungwa utafungwa tu kama una mazoezi. Kwa hiyo mimi naona si kauli za kimpira tu kusema kwamba hii Yanga haijarogwa.
Au Simba alipiga kitu, anaizungumzia Simba kwenye mechi ya watani wa jadi.
Na mimi naweza pia nikamuuliza swali kama nasikia interview kile kipindi naye anamfunga Simba, naye pia tuweze kusema ile Simba ile ni Simba ambayo ile rogwa na ni Yanga ile ambayo imewaroga Simba. Hayo si maneno ya kimpira. Maneno ya kimpira ni hivi kwamba Yanga siku zile walizidiwa tu kimbinu, Simba walicheza vizuri, wape tu congratulation kwa Simba.